Kilimo, kilimo, kilimo. Minapata raha nikiona kilimo kinavyopanda thamani, hakina hasi, kinachanya, na kipato cha taifa kitaongezeka sana. Tulime sana na tukipe thamani, mina wote tutambue kilimo ni uhai wa taifa. Tutambue kilimo ni uti wa mgongo. Tutavuna korosho na alizeti, tutavuna karafuu mpaka iliki, tutavuna kahawa ndani ya nchi, tutavuna
Kwa jina naitwa Nasr Said Mohamed, mimi ni agronomist ambaye nipo katika taasisi ya MS Agriculture Service. Leo tutazungumzia jinsi ya kuweza kushughulikia zao la tikiti. Tikiti ni zao ambalo tunasema ni annual crops, ni maana kwamba linachukua muda mfupi kuanzia siku 1 mpaka siku 90 au siku 120. Katika upande wa zao la tikiti, tikiti huwa lina prosesi 4 au wengine wanasema ni prosesi 3, ni maana kwamba 3 kwa 4. Prosesi ya kwanza tunasema ni seed. Ile mbegu yetu ile tunakuwa tunaiweka mpaka itakapoweza kugerminate katika shamba letu tayari. Kwa ile process ya kuweka mbegu mpaka ikagerminate, ile ni process ya mwanzo, tunasema ni seed establishment au seedling, au kitaalamu tunasema ni germination process. Hiyo ni process ya mwanzo. Then process ya pili itakuja ni process ya kuweza kukua kwa ule mche wa tikiti. Hii au huu mche wa tikiti unakuwa unachukua takriban siku au wiki 2 mpaka kuweza kukamilisha hii process ya kukua tayari na kwa ajili ya maandalizi ya stage nyingine. Kama mfano hii stage ya kukua inachukua wiki 2, then inakuja stage nyingine ya vegetative, ambayo hii vegetative sasa huu mche wa tikiti unaandaliwa sasa au unakomazwa. Ni maana kwamba hapa growth and development inatokezea kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuufanya au kuutayarisha huu mtikiti kuweza kuingia katika stage ya uzalishaji. Hivyo basi mtikiti ukitoka katika stage ya kukua utaingia moja kwa moja katika stage ya kuzalisha. Hapa katika stage ya kuzalisha vitu ambavyo vitapatikanika ni utoaji wa maua pamoja na utoaji wa matunda. Then itakuja stage nyingine ambayo inaitwa maturity stage, stage ya ukomavu. Hapa sasa utaukuta mtikiti kwamba lile tikiti lake au lile tunda ambalo tunalitarajia kutoka katika huu mtikiti limekuwa tayari matured enough, yani liko tayari kwa ajili ya kuvunwa. Hivyo basi kwa ujumla tikiti zipo stage 4, ambayo ya mwanzo tunasema ni seedling, ya pili tunasema ni vegetative growth, ya tatu tunasema ni production, alafu ya nne tunasema ni maturity. Katika upande wa mbolea katika zao la tikiti, mbolea ambazo tunatumia ni mbolea za aina tatu. Mbolea ya kwanza ni mbolea ya kupandia, ambayo hii inakuwa imecontain kiwango kikubwa cha nutrient ya phosphorus. Phosphorus ina kazi gani? Hii phosphorus kazi yake kubwa ni kuweza kuifanya ile mizizi kukuja au kudevelop pamoja na kugrowth ili uweze ule mche kusimama vizuri. Mbolea ya pili ambayo tunatumia katika hili zao letu la tikiti ni mbolea ya kukuzia, ambayo hii ni mbolea ambayo imecontain kiwango kikubwa cha nitrogen. Nitrogen ina kazi gani? Nitrogen ina kazi ya kuweza kufanya haya majani yaweze kuja kwa wingi, lakini huu mti pia uweze kukua. Then tukitoka hapo tutakuja katika mbolea ya mwisho ambayo ni mbolea ya kuzalishia. Mbolea ya kuzalishia ina nini? Au kitu gani ambacho tunafuata katika mbolea ya kuzalishia? Hapa kitu ambacho kipo katika hii mbolea ya kuzalishia ni kitu ambacho kinaitwa potassium. Potassium ni kitu ambacho kinaenda kusaidia katika masuala ya flower pamoja na fruit development pamoja na growth. Tayari? Then sasa tukishaenda ku maintain hizi stage tatu za kutiaji wa mbolea, hapo ndipo tutakuja kupata tikiti lenye afya nzuri pamoja na shape iliyokuwa nzuri na zito kabisa. Wananchi ambao wapo majumbani, mimi kwa upande wangu naweza kuwashauri kwamba haya maonesho ya Nane Nane yamewekwa kwa ajili ya yetu sisi wananchi, bi maana kwamba serikali imekaa chini Ikaamua kwamba hii elimu ya kilimo lazima tuipangie siku yake mbadala, kwa sababu kilimo ni kitega uchumi chetu cha hapa nchini Tanzania pamoja na visiwani. Hivyo basi wananchi wakija hapa maonyesho ya Nane Nane watafaidika na vitu vingi tofauti tofauti. Kama mfano, watakuja kupata elimu hususan au elimu haswa ambayo inajihusisha na masuala ya haya matunda au mazao, kama mfano hili tikiti. Mkulima au mwananchi akija hapa maonyesho ya Nane Nane akipatiwa elimu kuhusiana na tikiti na jinsi gani ya kuweza kumanage hili tikiti, basi bila shaka mimi nahisi yeye ataanza kupata ile motivation au ari ya kuweza kulima at least sehemu ndunchu tu, kwa sababu unapopata elimu kuhusiana na kitu fulani, si lazima uweze kuwa na shamba kubwa au eneo kubwa ili uweze kuanzisha kile kilimo. Japo nyumbani tu unaweza ukapanda mti wako ukashughulikia vizuri wakati utakapokuwa na ile taaluma kuhusiana na kile kitu. Hivyo mimi nawashauri sana wananchi au madada, makaka, wajomba na kiujumla kwamba waje katika maonesho ya Nane Nane, kuna faida nyingi ambazo zinapatikanika hapa.